Bwana, as usual, Mohamed Gawaza, mjasiriamali mbunifu ni kitabu ambacho kinauzwa kwa gharama nafuu kabisa, 7,000 tu. Ndani ya kitabu hichi utajifunza masomo mengi sana, hususan jinsi gani ya kutengeneza hizi bidhaa mbalimbali za viwandani, sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za vipande, sabuni za magadi, medicated hand wash, disinfectant, shampoo, windows cleaner, zote hizo utajifunza ndani ya kitabu hichi na mapishi ya aina mbalimbali. So kama upo interested kupata kitabu hichi, karibu sana. Namba zangu za WhatsApp nitakutajia hapo mbele, utanunua kisha unaweza kupata hichi kitabu kwa gharama nafuu kabisa. Karibu ujiunge nasi kupitia WhatsApp group letu. Kitabu hichi kinapatikana kwa 7,000 tu. Karibu sana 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 ujipatie kopi ya kitabu chako. Sasa bila kupoteza time, leo hii tunataka kutengeneza sabuni ya maji, na then hiyo sabuni tutaidivide mara mbili. Upande mmoja tutakuwa na sabuni ya chooni disinfectant, na upande mwingine tutakuwa na sabuni ya kawaida kwa ajili ya kufulia, kuoshea mavyombo na kadhalika. Hii ni video ya pili. Video ya kwanza tulishatengeneza sabuni ya maji. Sasa video ya pili tumeigawa ile sabuni tuliyotengeneza katika video ya kwanza mara mbili, na upande mmoja tukaweka rangi ya kijani ambayo ni normal soap, ambayo inakuwa normal liquid soap kwa ajili ya kufulia, kuoshea vyombo na kadhalika, na tukatia rangi ya kijani, ndio hii ambayo unaona hapo inaendelea. So hapo mbele nitakufahamisha jinsi ya kutengeneza disinfectant. So be care, be makini kuhusiana na hilo swala. Okay, sasa katika upande wa pili ni sabuni ya chooni disinfectant. Sabuni ya chooni bwana, inatakiwa uongeze ingredient ambayo inakuwa ni acid, hydrochloric acid ndani yake. Sasa ni very easy sana. Kwanza make sure acid yako inakuwa ipo konko au ipo concentrated, ambayo ipo ya asili kabisa, ni original from the industry. Hii tuliyopata leo hii ni acid ya India, wanasema sio nzuri sana. Zile acid zinazotoka Ukraine zinakuwa vizuri, zina ubora wa hali ya juu. Sisi leo hii tunataka tuitumie hivyo hivyo hata kama imetoka India. Hydrochloric acid tutafanya dosing. Unaona hapa mimi naendelea kutia hapo katika sabuni, kipindi hicho mwingine anakoroga kuelekea upande mmoja. Automatically acid inapotiwa katika sabuni, sabuni inakuja inapanda juu hivi. Inapanda juu. Kwa hiyo usiogope, ni kitu ambacho ni katika hatua zake katika utengenezaji wa sabuni. Inapanda juu. Kwa hiyo inapanda juu pale unaipa nafasi. Ndio maana nashauri mara nyingi katika vyombo lazima tutumie chombo ambacho kinakuwa kipo vizuri katika hizi vitu. Kinakuwa kikubwa, kinakuwa kina nafasi ambapo hata sabuni ikipanda juu haiwezi ikamwagika. Kwa hiyo je, sabuni kiasi gani na asidi unaweka kiasi gani? Hivyo vitu mimi huwa sitajagi ovyo. Nenda nakwambia hapo asidi lita 1. Je, hiyo sabuni lita ngapi? Umechanganya lita ngapi? Haujui. Kwa hiyo unatakiwa unifollow kupitia namba zangu hizo hapo WhatsApp au namba zangu hizo za kawaida, au kupitia hapo katika clip yangu hiyo hapo chini uwanja wa comment, unaweza ku comment hapo ukaniuliza swali lako ikiwa na tatizo hujaelewa, nadhani nitakufahamisha kama nitakuwa vizuri, nitakufahamisha kama nitaipata hiyo comment yako. Lakini yote ni yote, kuna kitabu ambacho kinabainisha hivi vitu vyote. Ndio maana mara nyingi huwa sina cancel watu wanaotaka vipimo, nawaambia nunua kitabu kina vipimo vyote. Kwa hiyo hilo ndio inakuwa jibu, short and clear answer katika procedure hizi za kutengeneza sabuni ya viwandani. Disinfectant bwana ni sabuni nzuri sana kwa sababu kwanza kabisa ina harufu ambayo ni pine. Harufu yake ya pine ni harufu ambayo inaita antibacterial perfume. Inafanya kazi ya kuua bakteria katika masinki, vyooni na sehemu mbalimbali. Na hii sabuni sisi tunatia rangi ya pink. Nadhani hapo rangi unaona tunatia rangi hapo inaanza kubadilika. Sio kwamba rangi imetokea tu from nowhere, no. Tunapotia rangi ya pink ndio inakuwa hivi. Kwa hiyo the more unapokoroga, the more rangi inazidi kudisplay katika sabuni yako. Rangi ni wewe mwenyewe, unataka kutia rangi nyingi basi unatakiwa uongeze. Ukitaka kutia rangi ndogo inabidi upunguze. Then unatia perfume yako hiyo hapo pine, unaonyesha kabisa hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. So mpaka kufikia hapo, huu ni mwisho kabisa wa clip wa hii video. Kama kuna changamoto, kuna tatizo, namba zangu za simu nimetajia hapo, zipo hapo. Ni kitendo cha kunipigia na nikakufahamisha au kwa njia ya WhatsApp au kupitia kitabu changu. Ni very very easy, very few. Thank you, big up. Sasa masomo kama haya ya utengenezaji bidhaa kama hizi za viwandani, Gawaza Brain, sabuni mbalimbali za viwandani, Sabuni za maji unaweza kuyapata kupitia akaunti yangu ya WhatsApp. Karibu sana, karibu sana kununua kitabu chetu Gawaza Entrepreneurship Group. See you at the top. Thank you for watching.